Zimeuzwa. Ushahidi ni kuwa iliandikwa barua na wawakilishi wote na wote walilipia kiasi cha 1,250,000 kila mmoja, sawa na ukubwa wa ekari 31.25. Waliahidi kulipa kiasi kilichobaki, lakini mpaka leo hii tunavyoongea tarehe 13 mwezi wa 5 hawajalipa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, walichunguza pia madai kwamba mapokezi ya mifugo hayafuati taratibu, lakini pia wamebaini kwamba ni kweli licha ya kuwepo kwa agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mifugo imekuwa ni mingi, imeingia hapa bila kufuata utaratibu, kwa sababu kijiji hiki kina vitongoji vitatu, ni kitongoji kimoja ambacho ndo kimetengwa kwa ajili ya kupokea wafugaji, lakini kibaya zaidi ni kwamba wafugaji wako kwenye kila maeneo ambayo hata yale ambayo kijiji hakikuyatenga. Jambo lingine, walichunguza madai ya kutoridhika na uwekaji wa alama za mipaka. Uchunguzi umebaini kwamba viongozi waliopo madarakani sasa hivi hawaridhiki na alama za mpaka kati ya hifadhi ya Magingo na eneo la kilimo lililopo kitongoji cha Namawe. Hii ni baada ya kwamba wamegawa maeneo mengi likiwemo eneo la ukubwa wa ekari 400 kwa kina Kanza Madirisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kamati ilikopo inashauri wananchi pia waulizwe kama hizo ekari 50 pia kulikuwa na mkutano mkuu wa kijiji ambao wao wenyewe pia waliwapitisha huyu Kanza Madirisha na kwamba kama waliridhia kuuza hizi ekari 400. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ushauri wa hii kamati baada ya kufanya kazi yao wameshauri mambo yafuatayo. Kwanza, wanaomba kuondolewa kwa wenyeviti wa vitongoji vyote vitatu. Kwanza, kuna mtu anaitwa Namawe, mwenyekiti wa kitongoji cha Namawe anaitwa ndugu Hasani Ngunde. Huyu kwenye taarifa inaonekana kwamba kwenye uchaguzi uliofanyika mwaka 2019 hakuwa mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji huyu ndo nafikiri alikuwa mwenyekiti wa kitongoji huyu. Aliwekwa ndugu Abasi Isa Ngalondola. Kwa maana ya kwamba mwenyekiti wa kitongoji ni ndugu Hasani Ngunde, lakini inavyoonekana aliondolewa akawekwa ndugu Abasi Isa Ngalondola ambaye yeye ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji. Ndio hivyo eh?
Yuko wapi huyo Ngunde?
Huyu Hasani Ngunde yuko wapi?
Hapa naona hajafika.
Kama yupo hapa atafutwe aitwe hapa. Huyu ndio alikuwa mwenyekiti wa kitongoji ambaye serikali ndio inayemtambua, lakini huyu mwenyekiti aliondolewa akawekwa na Abasi Isa Ngalondola. Sasa haya mambo wanasema ni kinyume cha sheria za serikali za mitaa. Lakini pia kuna mwenyekiti wa kitongoji anaitwa ndugu Emedi Makolongo, naye pia ameondolewa kuwa mwenyekiti wa kitongoji na amewekwa ndugu Sharukaida Mapande ambaye inasemekana ni mke wa mheshimiwa diwani.
Yuko wapi? Yupo huyo
Huyu Emedi Makolongo yuko wapi?
Makolongo?
Ameondolewa pia kuwa mwenyekiti wa kitongoji hiki na amewekwa Sharukaida ambaye ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji. Serikali ilifanya uchaguzi kwa mujibu wa kifungu cha 56 kifungu kidogo B cha sheria ya serikali za mitaa sura 287 iliyorejewa mwaka 2002. Wenye viti wa vitongoji ni wajumbe wa halmashauri ya kijiji, na hivyo kuondolewa kwa wajumbe hao ni kinyume cha kifungu cha 59 cha sheria ya serikali za mitaa ya mwaka 2002. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kamati inapendekeza kuna haja kwa kupitia mamlaka zingine, TAKUKURU, Usalama wa Taifa na polisi, waagize na wapitie akaunti za viongozi watatu ambao ni kaimu mwenyekiti wa kijiji Sudi Ahmad Magaya, kaimu mwenyekiti wa kitongoji cha Namawe Abasisa Ngalondola na mtendaji wa kijiji Selemani Fadhili. Akaunti zao zichunguzwe kuona kama hazina uingiaji wa fedha zinazohusiana na wafugaji na wakulima wanaingia bila utaratibu. Jambo la tatu, kutokana na ukweli kwamba eneo walilopewa Kasekele, Kanza na wenzao lipo ndani ya hifadhi ya Magingo kwa mujibu wa nyaraka na michoro, tunashauri hawa ambao wametoa hizi fedha zao waonyeshwe eneo lingine la kilimo nje ya hifadhi. Nne, ifanyike operesheni ya kuondoa shughuli za kibinadamu ndani ya hifadhi, kitalu cha Kiurumila na kitalu cha Namawe. Keza kwako pia Mifugo iliyopo maeneo ya kilimo na wakulima wanaolima maeneo ya kuchunga mifugo waondolewe, hatua za kisheria zichukuliwe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kamati inapendekeza kwako jambo la sita, kuna umuhimu wa kuimarisha doria au kufanya doria za mara kwa mara. Hii iwe kwa kushirikiana kati ya halmashauri ya wilaya Magingo kwa maana na wadau wa hifadhi kwa maana TANAPA, TAWA, WWF, TFS na WMA. Saba, kamati inapendekeza elimu ya uhifadhi kwa vijiji 13 vinavyozunguka uhifadhi itolewe. Nane, kutokana na ukweli kwamba mifugo ipo mingi hadi ndani ya msitu wa Nyela Kipelele na pia eneo la kijiji cha Kichonda, ni vyema TFS wakalifanyia kazi swala hilo kwa kuongeza doria ili kuondoa mifugo na kuendelea kutoa elimu ya uhifadhi. Namba 9, mtendaji wa kijiji aeleze zilikotumika milioni 4,900,000 ambazo zinaonekana zimekusanywa kwa kutumia nyaraka za serikali lakini hazipo kwenye taarifa ya kijiji. 10, mtendaji wa kijiji aeleze ni kwa mamlaka au sheria ipi maamuzi mengi hayapelekwi kwenye mkutano mkuu wa kijiji na wanajifanyia wao ndani ya kikao cha halmashauri ya kijiji. Maazimio mengi yapo kinyume na sheria, yanaishia kwenye ngazi ya halmashauri ya kijiji. 11, mambo yote muhimu yanayojadiliwa kwenye vikao vya halmashauri ya kijiji yanatakiwa yawasilishwe kwenye mkutano mkuu wa kijiji na kumbukumbu zako ziwekwe muhtasari. 12, na la mwisho, kutokana na kutokuwepo na utendaji mzuri kijijini, ikiwa ni pamoja na kutokuwepo kwa taarifa za fedha na kutokuwepo kwa mikutano mikuu ya kijiji, inashauriwa mabadiliko ya watendaji wa vijiji na kata hapa yafanyike. Hivyo tunashauri mtendaji wa kijiji na mtendaji kata waondolewe ili kuondoa uwezekano wa kuwepo kwa mtandao wa wafugaji wanaoingia bila kufuata taratibu, na kwa maana nyingine wameshindwa kusimamia mpango wa matumizi ya ardhi ya kijiji.
TAKUKURU na waagiza Sudi Amadi Magaya, Abasi Isa Ngalondora na Selemani Fadhili Halfan. Huyu Selemani Fadhili Halfan tayari kashafikishwa mahakamani leo, mtendaji wa kijiji. Sasa hapo OCD na TAKUKURU mtaangalia, kwa sababu kwa kitajwa hivi watakimbia. Tumeshawataja hivi wanaweza wakakimbia. Angalieni namna gani mtawahendo wa watu ili wasikimbie. Kama mtawaachia uraiani mwachie, lakini wakihitajika muda wowote wapatikane. Kwa hiyo mnaweza mkawakamata watu wakawekea dhamana ili wasitutoroke. Kwa sababu gani ndugu zangu nawaambia hivi? Hawa kuna pesa ambazo wamezichukua kutoka kwa huyo mfugaji kwenda kwenye akaunti zao. Na mimi nilipofuatilia, mfugaji ananiambia alitoa pesa hizo ili wamjengee nyumba. Nikamuuliza hawa ni wakandarasi? Kwa hiyo masuala kama haya tuyataki. Mifugo imekuwa mingi sana, watu wamevamia kwenye hifadhi zetu wanalima. Watu wamevamia kwenye hifadhi wanafuga. Sasa ili waliloshauri la operation mimi sintolifanya. Mimi nitakamata mmoja mmoja. Hiyo kazi naiweza na itatokuwa na matokeo makubwa kuliko ya operation. Nawaambia. Yuko mmoja tulimkamataga hifadhi ya Nyerere, alilipa milioni 55. Yuko mwingine tulimkamata, tulitaifisha ng'ombe 205. Sasa na nyie jichanganyeni. Napita hifadhi ya Kipelele, Nyera Kipelele, mifugo imejaa, maelfu na maelfu ya mifugo. Tawantawa mifugo imejaa. Mirui mifugo imejaa. Ukienda wapi mifugo imejaa. Mimi sitowakamata kwa sababu mnachofanya wafugaji. Wafugaji tunawapenda. Ndio maana tumewajengea bwawa Kimambi. Serikali inawapenda, ndio maana imeweka wizara ya mifugo, waziri wa mifugo, watendaji mpaka level ya halmashauri, mpaka level ya kata. Mwenyekiti wenu huyu hapa, muulize kama nilishawahi kumfungia milango ofisini kwangu. Anakuja muda wowote. Mfugaji ambaye anaonewa anakuja huyo hapo, muulizeni, atawaambia. Namtetea mimi mwenyewe binafsi. Lakini kwa mienendo ambayo mnaenda sehemu ambazo hazijatengwa kwa ajili ya mifugo, mtapata hasara, nawahakikishia. Wafugaji wote najua mpo hapa na kesho mna mnada, ambizaneni. Ng'ombe mmoja shilingi 75,000. Fine. Nikikukamata na mna tabia, wanaochunga polini sio matajiri.
Ni watu wa kawaida. Nikijua saizi niko kwenye utafiti, niko nimeweka watu wangu wa intelijensia waniambie ni wakina nani wenye mifugo huko. Sitaenda kukamata ng'ombe, nitakukamata wewe. Vyombo vyangu vitanisaidia. Utasema mwenyewe, si unajua jeshi la polisi, utasema mwenyewe una ng'ombe wangapi Liwale. Tutatoza kila ng'ombe mmoja 75,000. Alafu utawahamisha wale ng'ombe kwa lori kutoka hapa Liwale kwa escort. Hasara utakayoipata hutorudia tena Liwale. Ukisikia Liwale utaichukia. Nawaambia nikimaanisha. Kwa nini nasema hivyo? Tumetenga maeneo kwa ajili ya mifugo. Mmekaribisha wengine. Wanaingia bila utaratibu. Kwa mfano niwaambie tu, humu wameandika wafugaji wanaingia bila utaratibu. Hakuna mang'ati, nimepitia dokumenti zote, hakuna mang'ati ambaye alikaribishwa Liwale, lakini wapo wengi kwenye hifadhi. Kwa hiyo tutachukua mifugo yenu, mtalipa 75,000 kila ng'ombe mmoja na mtaondoka kwa kila tutakayemkamata. Najua nikikamata 20 hiyo ndio itakuwa fundisho. Wengine mtafuata wenyewe njia. Kibaya zaidi mnalisha kwenye mashamba ya wakulima wote, tofauti na Lilombe, Ndapata na Kimambi. Nikikukuta eneo tofauti na hilo, kazi unayo. Napenda wafugaji, ila maeneo ambayo sio ya wafugaji. Hata Kimambi kuna maeneo ambayo sio ya wafugaji. Mpo maeneo yote. Moja, kama unajua uko eneo ambalo sio la wafugaji, ondoka, waambieni na wenzenu kwa waliopo kwenye kata zote, vijiji vyote. Pili, walioingia nje na utaratibu wote, yani kama unajua umeingia kinyemela, ondoka, chonde chonde. Mtendaji, mwenyekiti wa kijiji hapa, sawa, shirikiana na wenzako watendaji, mniletee orodha ya wafugaji ambao walikuja hapa kihalali na wafugaji ambao wapo kinyemela. Yoyote nitakayemkuta huyo ni halali yangu. Sawa jamani? Tumewajengea lambo kule, mwende kule. Mnasumbua wakulima, mnatuletea migogoro. Leo hii polisi tunawaona hawafai, viongozi hatufai, wote tumeongwa na wafugaji. Jana nilikuwa Mirui, wanaongea kabisa, wanasema mbona mnashindwa kwa wafugaji? Kuna nini? Tunawaleta polisi, wakienda mahakamani wanashinda, wanarudi. Yuko mmoja kule aligeuza mashamba ya watu, anaitwa Doto, wapi? Mtungunyu. Yaani yeye kazi yake ni kulisha kwenye mashamba ya wakulima. Ukiuliza viongozi wa vijiji wako kimya, watendaji wako kimya. Nimemchukua yuko ndani na hamtomuona tena mpaka alete lori aondoe mifugo yake yote iliyokuwa Liwale. Kwa hiyo ndio nitakavyofanya hivi. Kama unajijua wewe sio mfugaji halali katika wilaya ya Liwale, tafadhali fungasha vilago kama ulivyokuja, kama ulitokea Kilwa, taratibu ondoka kama waliotajwa. Hassan Ngunde, Hemedi Makolongo na Abdalla Makanjika. Wako wapi hao? Hao waliondolewa kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo hao nawarudisha katika nafasi zao. Sasa naomba niwahoji, nataka nimalize hapa pa juu kwa juu. Katika hao watatu, Hassan Ngunde, Hemedi Makolongo na Abdalla Makanjira, nani akaimu nafasi ya wenyekiti wa kijiji? Haya, naanza. Nataja mmoja mmoja. Mnasema ndio, watakaosema zaidi kule ndio. Hassan Ngunde, nyosheni mikono wanaotaka awe mwenyekiti wa kijiji kaimu. Hamna. Hemedi Makolongo, Abdalla Makanjira. Sasa hayupo. Yupo Makanjira. Kimambi oye. Jamani, nafanya haya sio kwa matakwa yangu, hii ni kwa mujibu wa sheria. Sawa. Kwa hiyo ndio mwenyekiti wa kijiji, na kwa mujibu wa sheria hatuna uchaguzi tena mpaka uchaguzi ujao.
Sasa mzee, na wewe uzingue sasa kama wenzako.
Kijiji nikiwa kina hali ngumu. Sasa tuonyeshe ushirikiano kuanzia hapa tulipo. Na hata hivyo mimi nitafanya mpango niitishe mkutano kabla ya siku kadhaa, nikabidhiwe, na vile nitakapokabidhiwa nivifikishe kwenu, muvitambue, ili maswali baadaye, mikutano ya baadaye ianze kuanzia pale, nisiulizwe ya nyuma, kwa sababu haya ya nyuma tayari tushabolonga maana yake huko nyuma. Lakini mimi naahidi sintaweza kuirudia kwa alilofanya mwenzangu, sababu alipojikwaa mimi nishapaona, mimi nilikuwa kwa nyuma, najua kabisa amejikwaa pale, mimi siwezi kwenda kujikwaa tena pale, labda pengine. Kwa kuzungumza haya machache, nasema mkutano nimeufunga.
Salum Mataka. Uamuzi wa leo mimi nimeupokea kwa mikono miwili. Nampongeza mkuu wa wilaya na timu yake kwa yote walioyafanya, hususan juu ya maendeleo, uongozi na rasilimali zetu za kijiji cha Kimambi, jinsi gani alivyoziweka na jinsi alivyoziratibu. Nawapongeza wanakijiji wa Kimambi kwa utulivu wao kwa maamuzi haya yaliyojitokeza leo, na nazidi kuwaomba wanakimambi wazidi kuwa watulivu, wazidi kutoa ushirikiano kwa uongozi mpya ambao leo tumeusimika hapa kijijini.
Naitwa Masunga Charles Jitabo. Kwa maamuzi ya leo yaliyotolewa na mkuu wa wilaya, sisi wananchi wa Kimambi tumelizika nayo, kwa sababu hata hivyo tulianza taratibu za kisheria ambazo zipo, mwongozo ilikuwa Abdalla Ali Makanjila awe mwenyekiti wa kijiji, lakini baadhi ya wajumbe wakagoma. Sasa hiyo ndo wananchi wa Kimambi tukaona sasa hizo ndo mali zetu zinapotelea maeneo yale. Kwa hiyo maamuzi ya mkuu wa wilaya wa leo alo tumefurahi. Lile ndo tulikuwa tunaitaka wananchi, ndio maana makofi kwa wengi, watu wamefurahi.
Musa Litako. Mimi nimeona mazuri kwa sababu siku zote au kero yote ilikuwa kutofahamu mwisho wa mazungumzo yetu ambayo tulikuwa ni kero nayo, kama vile swala la mipaka na swala la viongozi, utolewaji wa bila taratibu, lakini pia uongozi mbovu ambayo kila ukipeleka tatizo linafia kwa viongozi hao bila kujua mwisho wetu utakuwa nini. Sasa leo mheshimiwa, mimi naona kwamba kafanya utaratibu ambao tulikusudia. Uongozi mpya tutashirikiana naye, tutaona mapungufu yake, lakini kwa kuwa ni kiongozi ambaye yupo kwenye mamlaka, wao walikuwa wanamzungumzia kwamba hawezi kwenda kuongea, lakini tutakuwa naye karibu zaidi, tutakuwa tunaelekezana kama vile yale anayokusudiwa, kwa sababu viongozi lazima ushirikishe. Kushirikisha watu ndio dawa ya uongozi kwenye majukumu yako ya mamlaka nzuri, utawala bora na wa kisheria.
Hifadhi ya wanyamapori Liwale WMA ina jumla ya vitalu vya uwindaji wa kitalii vinne: Okololo, Nachengo, Naimba na Kiulumila, na kitalu kimoja cha uwindaji wa wenyeji na Mawe. Kitalu cha Nachengo kina uwekezaji wa tasnia ya uwindaji wa kitalii, kampuni ya Ratanakiri Safari Hunting Safari Limited, na kitalu cha Okololo kina mwekezaji wa tasnia ya uwindaji wa kitalii, kampuni ya Exclusive Expedition Limited. Vitalu vya Naimba na Kiulumila bado havijapata mwekezaji wa tasnia ya uwindaji wa kitalii na kitalu cha Namawe nacho bado hakijapata mwekezaji wa uwindaji wa wenyeji. Jumuiya inaendelea kuvitangaza vitalu vya Naimba na Kiulumila ili iweze kupata wawekezaji wa tasnia ya uwindaji wa kitalii. 2023 mapato yaliyotokana na shughuli ya uwindaji wa kitalii vitalu vya Okololo na Nachengo yalikuwa kiasi cha shilingi milioni 238,975,750 hadi kufikia Aprili 30, 2023 kiasi cha fedha kilichoingizwa kwenye jumuiya kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania ilikuwa ni milioni 176,474,964 na senti 05 tu. Fedha zilizopelekwa kwenye vijiji wanachama kwa ajili ya shughuli za miradi ya maendeleo ni jumla ya shilingi milioni 86,032,519 na senti 98, ambapo kila kijiji kilipata kiasi cha shilingi milioni 6,617,888 na senti 15. Liwale WMA imekabiliwa na changamoto zifuatazo. Moja, uvamizi wa maeneo ya hifadhi ya wanyamapori kwa shughuli za kibinadamu zikiwemo kilimo, mifugo na uchanaji wa mbao.
Unaopelekea kuharibika kwa ikolojia ya tembo na kukosa wawekezaji wa tasnia ya uwindaji wa kitalii hasa katika kitalu cha Kiurumila na upande wa kijiji cha Kimambi. 2. Viongozi wa kijiji na kata ya Kimambi kuuza maeneo ya ndani ya hifadhi ya wanyamapori ya jumuiya ya Magingo Liwale WMA kwa wakulima na wafugaji. Mfano, mfugaji na mkulima jamii ya Kisukuma aitwaye Kanza Maridisha Jibusa ameuziwa ekari 400 ndani ya hifadhi ya jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori Magingo kinyume na mpango wa shirikishi wa matumizi bora ya ardhi ya kijiji cha Kimambi. Wilaya ya Liwale, jumuiya ya Magingo na wadau mbalimbali wa hifadhi kushirikiana kwa pamoja kufanya operesheni ya kuondoa shughuli za kibinadamu zikiwemo kilimo, mifugo na uchanaji wa mbao ndani ya hifadhi ya wanyamapori ya Magingo kwa upande wa vijiji vya Kimambi, Kikulyungu, Mirui na Naujombo ili vitalu vya Naimba na Kiurumila viweze kuvutia wawekezaji na uwekezaji wa kitalii na kitalu cha Namawe kivutie uwekezaji wa uwindaji wa kienyeji. 2. Viongozi wa kijiji na kata ya Kimambi waliouza maeneo ya hifadhi ya wanyamapori ya jumuiya ya Magingo Liwale WMA kwa wakulima na wafugaji wawajibishwe ili kutoa fundisho kwa viongozi wengine wenye nia hovu kama hiyo kwenye vijiji vingine vinavyounda jumuiya ya Magingo. Pia waweze kuheshimu mipango shirikishi ya matumizi bora ya ardhi waliojiwekea katika vijiji vyao.